Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Daniel SILLO amewataka viongozi wa dini kuendelea kukemea vitendo vya ukiukwaji wa maadili na visivyoendana katika jamii ili kulinda mila na desturi nzuri za nchi ikiwemo kujenga taifa lenye upendo na amani. SILLO aliyasema hayo jana Agosti 29 katika maadhimisho ya Jubilee ya miaka 150 ya utume ulimwenguni yaliyofanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato SDA la Mamba Mnyamba wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Aliongeza kuwa viongozi wa dini wanatakiwa kujihusisha katika kuendelea kulinda amani na kulifanya kuwa jambo la kwanza nchini, huku akisisitiza kuwa ikiwa tutawafundisha watu kumtii Mungu ambaye ni chanzo cha amani ya kweli, basi tunapaswa kuwafundisha waumini umuhimu wa kuendelea kulinda amani. Aidha, SILLO alitumia nafasi hiyo kuwahamasisha wananchi kuwa kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na aidha SILLO alitumia nafasi hiyo kuwahamasisha wananchi kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na amewataka wajitokeze kwa wingi kujiandikisha na kuhusisha taarifa zao katika daftari la wapiga kura. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.